Mbali na hayo, mfumo wa elimu humu nchini umekuwa ukiboreshwa kila kuchao. Mabadiliko haya ni pamoja na mfumo wa 7-4-2-3 kwenda kwa mfumo wa 8-4-4 na hatimaye mfumo mpya wa CBC. Je, mabadiliko haya yameboresha elimu ya humu nchini? Diana Mukalo anatuarifu.
Kuanzia mfumo wa zamani wa 7-4-2-3 ambao ulilenga zaidi katika kuweka msisitizo katika mtihani wa kitaifa, ufundishaji wa nadhari na mkazo mdogo katika maeneo ya ufundi.
About visual arts as something independent of performing arts and independent of sports. They start to connect what are the key aspects.
Mfumo wa 8-4-4 hapo kulikuwa na madarasa manane ya msingi, miaka 4 ya sekondari na miaka 4 ya elimu ya juu. Mfumo huu ulilengwa kuimarisha elimu ya ufundi na kukuza ujuzi wa vitendo. Ingawa ilikuwa na nia njema, mfumo huu ulikosolewa kwa kuhimiza sana elimu ya kitaaluma kuliko stadi za maisha na ujuzi wa vitendo.
Children competing under the previous curriculum and schools competing.
Kuna mwelekeo mpya katika elimu. CBC inasisitiza kujifunza, kujifanya na uzoefu. Badala ya kujifunza tu na kusoma, inalenga katika kukuza ujuzi wa ubunifu, ujuzi wa mawasiliano na kufikiri kwa ubunifu. Mtaala huu pia unalenga kwa kuzingatia mahitaji ya kila mwanafunzi na kuhakikisha elimu inakuwa endelevu. Mtaala huu pia unalenga katika kuhakikisha kuwa elimu inakuwa ya maana zaidi kwa mwanafunzi kwa kumwezesha kujifunza kulingana na mahitaji yao binafsi na mahitaji ya kijamii. Nikiripotia Dira ya Tandao, niite Dina Mkalo.